Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kinakujia ndani ya siku moja katika wiki kwa lengo la kuweza kukukutanisha na munshidun mbalimbali, vijana wetu ambao wanafanya kazi hii ya sanaa ama kazi hii ya tasnia ya nashid, kwa lengo la kuweza kukukumbusha na kuelekeza katika masala haya mbalimbali ya dini yetu, lakini pia masala ya kijamii kwa ujumla. Na kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa mtangazaji Said bin Musa, lakini pia fundi mitambo wetu hapa ambaye ni mpiga picha wetu ni Sheikh Sud Luheta. Na kama ilivyo lengo ni kuweza kukuletea wageni mbalimbali ambao wanafanya tasnia hii ya nashid, ikiwa ni kwa malengo ya kumfahamu, lakini pia kufahamu shughuli zake mbalimbali ambazo anazifanya katika jamii ya Kiislamu hususan, lakini pia katika jamii ya Kitanzania kwa ujumla, kwenye malengo yale yale ya kuweza kuelekeza na kuelimisha umma katika masala mbalimbali ya kijamii. Na kwa leo hii kama lilivyo lengo letu ni tuko naye hapa Munshid ambaye inshallah baada ya muda mfupi atakusalimia na baada ya hapo atajitambulisha kwetu, halikadhalika tuweze kufahamu yale malengo ya ujio wake hapa katika studio zetu za ISTIQAMA SWAHILI TV na masala mengine ambayo yataendana na kipindi chetu. Lakini kabla ya kumkaribisha moja kwa moja, ni kuombe usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare kwa wengine channel yetu kwa ajili ya kuweza kuelimika kupitia channel hii, halikadhalika kuweza kuenezea umma Kiislamu mafunzo ya dini yetu tukufu ya Kiislamu na masala kama haya, burudani za halali kabisa na shit, na tuweze kuelekea katika njia iliyo sahihi. Na mgeni wetu kwa leo ni mtambulishe kwa jina moja ama kwa jina la jumla, na yeye atakuja kujitambulisha kwa majina yake rasmi, lakini pia mkazi wa wapi na anatokea wapi inshallah. Yeye anaitwa Sudi Khafa. Bila shaka jina hili ukilitaja katika masikio ya Wazanzibari wa Tanzania watakuwa wanavuta kumbukumbu na ile historia yake ambayo ameiweka katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, bal katika Afrika Mashariki kwa ujumla, ikiwa ni miongoni mwa munshiduna wa kwanza kabisa minal awwalin katika jambo hili la nasheed za Kiswahili ndani ya Afrika Mashariki ya East Africa. Na moja kwa moja sasa nimkaribishe kwa ajili ya kukusalimia, lakini pia kujitambulisha kwa majina yake rasmi inshallah, na tutaanza moja kwa moja baada ya hapo maelezo yetu na malengo yetu inshallah. Karibu sana Sheikh Sud katika studio zetu za ISTIQAMA SWAHILI TV. Jisikie upo huru kabisa na Watanzania, lakini pia walimwengu wapo tayari kusikiliza, lakini pia kukuangalia kile ambacho umekuja nacho katika studio zetu inshallah.
Asante, shukran.
Karibu sana Sheikh. Naam, karibu sana watazamaji na hitaji salamu yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'du. Kwa majina naitwa Sud Khatib Faki almaruf kama alivyowahi kukujuza hapo mapema, Sud Khafa.
Naam. Mashaallah.
Na Faki.
Saud Khatib Faki. Na ukumbuka miaka ile ambapo tulikuwa tunaanza vipindi vyetu hivi vya masala ya nashid katika kukutambulisha. Nakumbuka sana ile jina na wengi walikuwa wanajua kwamba wewe ni Sud Khafa moja kwa moja.
Naam,
Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba haikuwa hivyo, bali ni Sud Khatib Faki.
ndio Khatib,
Ukaja ukalifupisha jina hapa, ukachukua jina lako baba na babu, ukapata Sud Khafa.
namna hiyo.
Mashallah. Haya, karibu sana kwanza katika studio zetu, na pia tupo tayari kukuunganisha na walimwengu ambao wanatufuatilia vipindi vyetu hivi, na kwa lengo la kuelimika wao na sisi hapa kupitia kile ambacho umekuja nacho inshallah.
Asante sana, nimekaribia.
Naam, karibu sana na tuweze kufahamu pia ni mkazi wa wapi labda na historia yako kwa ufupi katika masala haya na nashid kwa mukhtasar. Naam, karibu.
Kwa makazi mimi naishi mtaa mmoja unaitwa Mwera Masingini.
Mwera Masingini.
Naam.
Ukweni huko Sheikh. Huko ni ukweni. Naam, na ukweni kabisa yani.
Ukweli ukweli wako
Naam, inshallah. Naam.
Basi hapo ndo mimi nipo.
Naam, naam, Masingini.
Mimi mama yangu kwa sasa anaishi, hayuko mbali na mimi, yuko pale Mwera Hawaii, Kwa hiyo mimi hapo ndo nilipokulia maana yake. Lakini kuzaliwa nimezaliwa kisiwani Pemba. Nimekulia pale, lakini baada ya kuwa mwenyeji na mimi sikutafuta kiwanja maeneo mbali, nikajenga pale Masingini.
Okay.
Alhamdulillah naishi na familia yangu
Mashallah. Na familia. Na tayari umekuwa na familia tayari.
Tayari.
Na alhamdulillah tumeshabahatika kizazi huko.
Alhamdulillah.
Ala. Kwa tunaye kijana ama binti?
Binti.
Binti eh?
Binti.
Mashallah. Binti naamini kwamba wakati huu inawezekana bado ni mdogo sana.
Naam.
Bado ni mdogo sana, hawezi kufahamu nini tunaongea hapa. Lakini baada ya kupata umri na kwa vile vipindi hivi vinaendelea hapa katika mtandao huu wa kijamii vitakuwa vinabakia. Bila shaka atakuwa anajifaharisha sana akiona kwamba jina lake limetajwa katika channel. Hebu tutajie jina lake inshallah kwa faida yetu na yeye pia baadaye.
Mwanangu anaitwa Atfa Sud Khatib.
Mashallah, Atfa.
Atfa.
Mashallah, Atfa. Mashallah. Hii ni kwa ajili ya fahari ya mama yake mzazi, lakini pia hata na yeye baadaye inshallah. Haya, inshallah. Huo ni uchokozi, lakini ni uchokozi wa kheri.
Naam.
Naam, Sheikh Sud, tumefurahi kwanza kuwa nawe, lakini pia baada ya kupata historia yako hiyo kwa mukhtasar, tuweze kufahamu sasa ni mwaka gani ambao unakumbuka umeanza fani hii ya nashid?
Nashidi mimi nimeanza mwaka 2010.
2010.
Naam.
Wakati bado ni mdogo, ni kijana wastani tu.
mdogo, ni Na bado nasoma.
Ala.
Kipindi hicho Nasoma hii elimu ya sekondari.
ulikuwa bado unasoma? Okay.
Niko elimu ya sekondari kipindi hicho nilikuwa nasoma Hamamni. Na nilianza mara tu baada ya Sheikh Yusuf kutoa nashidi zake zile za mwanzo.
Za mwanzo.
Nafikiri ile Qur'ani, alafu
Qur'ani kitabu
duniani kulingania dini.
Alichukua nashidi ya Kiarabu ile jina ila dunya kaina ila Allah. Mashallah.
Nikapenda na mimi kwa nikaingia katika nashidi.
Okay. Na hapa mawasiliano wewe na Sheikh Yusuf yalitokea vipi maana?
Mawasiliano mimi Sheikh Yusuf
au kabla ya hapo pia ulianza tu ile nashid kabla hujapata mawasiliano yake?
Nilianza na Sheikh Yusuf Abdu, alinijua angali uko Kenya yeye.
Okay.
Na kwa sababu kipindi hicho mimi alikuwa kama ni modo wangu Sheikh Yusuf.
Sheikh Yusuf.
Naam, kwa hiyo tofauti na sasa nashidi zangu na zake zamani ilikuwa huwezi kuona tofauti sana.
Hakuna ule tofauti mkubwa.
Lakini sasa hivi kidogo mimi kama sauti yangu imechange kidogo.
Okay.
Kaona mimi nipite hivi na Sheikh Yusuf ili kuwatambulisha watu Sheikh Yusuf ni huyu na hapa ni huyu. Lakini kipindi hicho ilikuwa huwezi kufahamu. Na Sheikh Yusuf Abdu alipokuja Zanzibar tulikutana. Na baada ya kukutana akanambia, bwana, una shida zako kule watu huzania ni zangu. Kwa hiyo nikakutafuta sana nijue huyu kijana anatokea wapi.
Mashallah.
Kwa ilikuwa ni kama hivyo. Kwa hiyo mimi alianza Sheikh Yusuf, nikafuata mimi na Sheikh Yusuf tulijuana tu Zanzibar. Baada ya kuja, nakumbuka ilikuwa kuna media moja ya Kiislamu, Radio Salam pale. Alikuja na akaomba tukutane.
Okay. Naam, naam.
Tukakutana
kwa namna hiyo. Hakukuwa na mawasiliano kabla.
Hakukuwa na mawasiliano, lakini mawasiliano yalipitia mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Sio moja kwa moja kupitia Sheikh Yusuf.
Okay. Kwa hiyo alipokuja hapa akaona kwamba kuna haja ya kutafuta na mmeonana.
Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Hongera sana pia kwa juhudi hiyo, lakini tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Lakini pengine ungetueleza nini sababu sasa ya kuingia, lakini pia zile ahdaf, malengo mbalimbali ambayo pengine umejiwekea katika tasnia hii ya nashid pale mwanzo kabisa awal unaingia. Naam, naam.
Kwanza sababu kubwa niseme ni kwamba mimi nina kipaji ambacho naona ningelikitumia katika sehemu nyingine ingelikuwa haifai.
Naam, naam.
Lakini zilipokuja hizi
fursa
nikaona na mimi niwasilishe kipaji changu. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza, kwa sababu Huwezi ukaingia katika kazi yoyote.
Naam, bila shaka.
Wengi tunatamani tufikishe ujumbe kwa njia ya dawa tayari, Lakini huna kipaji cha kuzungumza mbele za watu, pengine ukilazimisha utaharibu.
Naam, naam. Ndiyo. Na ukilazimisha utakuwa ni kituko sasa.
Kwa hiyo mimi nilipoona nina kipaji, nikaona kwanza na mimi nionyeshe kipaji changu katika njia za kheri.
Kipaji chako sahihi. Naam, taban.
Lakini lengo jingine ambalo ni kubwa ni kuweza kufikisha huo ujumbe kwamba kila mmoja katika Uislamu ana nafasi ya kufikisha ujumbe kwa ajili ya Allah, kwa pale alipo, kwa hiyo kwa kile ambacho anacho.
Naam, naam. Naam, naam. Kwa kile ambacho, naam, kwa kile ambacho anacho.
Kwa hiyo nikasema basi hichi kipaji changu ninacho nitakionyesha, lakini kwa njia za kheri katika kufikisha dawa.
Naam, naam. Dawa, mashallah. Na kwa wakati ule uliwezaje? Maanake ilikuwa bado ni mapema sana na nashidi ya Kiswahili ilikuwa hamna. Bali ni Yusuf ameanza pale na inawezekana wewe ukapata mwelekeo fulani, lakini uliwezaje na changamoto kwa wakati ule awali ilikuwaje?
Changamoto wakati ule ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ilikuwa ni jambo jipya.
Naam.
Unajua tena kitu kikiwa kipya kinahitaji udadisi wa hali ya juu.
Naam, naam, bila shaka huwezi kukurupuka tu.
Kwa hiyo kwanza nilifanya utafiti, na tafiti zangu nilianza kumdadisi Sheikh Yusuf, ikawa nasikiliza sana zile kazi. Nilipata muda wa kusikiliza kazi zake sana ili na mimi nijue napita vipi.
Naam, naam.
Kwa hiyo chukua muda kidogo pengine kuweza kuzifuatilia nashidi zake, lakini vile vile changamoto ikawa ni kwa maproducer zaidi.
Sawa sawa. Naam.
Maproducer wetu hawa walikuwa hawajawahi kufanya hizi kazi, na kikweli ilikuwa wanaziogopa hizi kazi, kwa sababu hizi kazi za nashid ni ngumu kulikoni hizi kazi ambazo wanazifanya kina kaswaida nini, kwa sababu nashid ziko silence, ziko kimya, hazina ile midundo.
Okay. Naam. Wanazifanya wao. Ala. Okay.
Kwa hiyo inatakiwa studio iwe nzuri ya hali ya juu, kuwepo na ukimya hali ya juu, kuwe na vifaa ambavyo vitatoa quality.
Naam, naam. Okay.
Sawa, kwa hiyo walikuwa wanaziogopa sana.
Sana.
Kuna maproducer kadhaa ambao mimi niliwafuata awali nataka kufanya hizi kazi wakashindwa, lakini kuna producer mmoja ambaye ndo tulianza naye Amran, akasema inshallah wacha tumuombe Mungu na tutafanya.
Naam, naam. Tutaweza. Tutafanya. Naam, taban.
Kwa hiyo zikuwa kazi zilikuwa si za ubora wa hivyo, lakini yeye ndo aloanza.
Naam, zilifanyika.
Kwa hiyo na heshima kubwa alipata kwa sababu yeye ni muasisi katika maproducer wa kazi zile.
Naam, naam. Sawa sawa.
Naam,
Mashallah, yeye amepata nafasi, amepata kuwa ni wa kwanza katika maproducer, lakini pia vijana wetu ama kijana wetu hapa Sheikh Sudi amekuwa ni wa kwanza na historia haiwezi kumsahau katika fani hii ya nashidi hapa Zanzibar ma Tanzania, kwa lugha hii ya Kiswahili. Lakini katika nashidi yako ya kwanza ambayo ilikuwa inawezekana ilikuwa na changamoto kidogo kutoka na maproducer masuala kama hayo, na mapokezi yalikuwaje ya jamii, kwa sababu ni kitu kipya kwao kwa upande wa nashidi za Kiswahili?
ndio. Nashidi ya kwanza ilipokelewa vizuri, hasa hapa kwetu visiwani.
Okay.
Ilipokelewa na watu walijivunia sana kwamba sasa kuna munshidi mpya ambaye ni Mzanzibari.
Naam, naam.
Kwa hiyo na pale bado ilikuwa nashidi bado ni mpya. Nafikiri ilikuwa ukisikiliza Qur'ani kitabu changu tupo duniani, nikatoa na mimi ile kuna nashidi inaitwa Wanitosha Mola Wangu.
Okay. Naam. Ah, okay.
Ilikuwa hiyo ni nashidi yangu ya mwanzo kabisa. Na nakumbuka na baada ya kutoa nashidi ile nikatoa tena nyingine, zikafuatana kama nashidi tatu. Kuna Mwarabu mmoja ana duka lake hapa mjini, akaja akazipenda nashidi zile, lakini hakuongea na mimi direct wakati kipindi hicho hanijui.
Naam, naam. Okay. Naam, naam, naam.
Na rafiki yangu mmoja yeye sasa ndio akaja akatumia njia sasa, akapita hakuniunganisha, aliitaka ile albamu yeye ili naye akafanye biashara, umefahamu?
Okay, kuunganisha. Ah, okay. Ah.
Wakati mimi akanufaike.
Akanufaike. Naam, naam, naam.
Halikuwa jambo baya tayari.
Naam, bila shaka.
Kwa hiyo alinunua albamu ile yangu ya mwanzo, alinunua kipindi hicho audio alinunua, na yeye akaenda akaiuza kwa huyo Mwarabu.
Okay, Mwarabu.
Sasa huyo Mwarabu tukakutana kwa siku za mbele. Baada ya siku za mbele kukutana sasa ndio akanambia kwamba mimi ndio nilonunua ile kazi.
Okay, akakujua. Album. Okay, mashallah.
Kwa hiyo nilipata kuiuza audio ile. Kwa hiyo ikawa mimi kwanza sina fursa kwa sababu nimeikabidhi, sina fursa mpaka redioni akanambia nizifungie zile nashidi kwanza mpaka atakapokuwa yeye tayari.
Mashallah. Naam, naam. Okay. Okay. Mashallah. Lakini nilikuwa na swali hapa kuhusiana na masuala ya changamoto pale ya studio, lakini alhamdulillah nashukuru kwamba umetujibia kabla.
Na. Ndio.
Lakini pia naikumbuka nashidi yako ya kwanza hii ya Wanitosha Mola Wangu.
Ndio. Ndio.
Kumbuka baadhi ya mistari yake, ndani ya maisha yangu, wanitosha Mola wangu, alafu mbele hapa mashallah.
Ndani ya maisha yangu wanitosha Mola wangu. Yani ni ya zamani sana kabisa,
Iko hivyo ya zamani sana. Mashallah. Naam, basi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, bado tupo katika kipindi cha nashidi zetu, na tunasema nashidi zetu fahari yetu ama tunu yetu. Tuko naye hapa tunu yetu pia ni Sudi Khafa ambaye bila shaka historia inamfahamu kama ni miongoni mwa wale minal awwalin, watu wa kwanza kabisa kusoma nashidi kwa lugha ya Kiswahili katika visiwa hivi, lakini pia Tanzania kwa ujumla naweza kusema hivyo, ingawa baadaye pia alhamdulillah wakaja vijana wetu mbalimbali, mashekhe wetu ambao walikuja. Licha kwamba hapa pia tunahitaji kujua, hapa tumezungumzia Kizanzibari. Sasa sijui kama ni Tanzania nzima kwa ujumla amekuwa ni wa kwanza, ama pengine Tanzania bara kule walikuweko tayari wameshatangulia baada ya Sheikh Yusuf. Katika hili labda tuweze kufahamu pengine kama baada ya Sheikh Yusuf Kenya kule ukaingia wewe, ama Tanzania bara walikuwepo tayari baadhi ya munshidun.
kwa sababu Sheikh Yusuf mwenyewe ameanza mwaka 2010 huo huo ambao mimi nimeanza.
Okay, ndio.
Kwa hiyo nakumbuka ilipita miaka baada ya sisi, baada ya Sheikh Yusuf alafu nikafuata mimi ndani ya mwaka huo huo.
Okay. Naam, naam.
Ilipita miaka kadhaa kama mitatu ndo akafuata kina Jaafar Mponda na Sheikh Jaafar akafuata, kaja yule Ibrahim Khani, alafu ndo akaja kina Brother Nasir, hapa ndo akafuata kina Brother Masud, kina Faizul Heita, kipindi hicho Salim Ali tayari Kipindi hicho ndo akafuata wao, lakini ilipita miaka kadhaa kama minne.
Ala, okay. Naam, naam. Khan Nasir, okay. Okay. Salim Ali. Okay, mashallah. Naam, naam, naam. Kadhaa.
Mimi nakumbuka wakati nafanya hizi nashidi Zanzibar, niko peke yangu kwa muda wa miaka kama minne, na ilikuwa mimi nafanya kazi hizi nafuatwa kila mahala, yani watu walikuwa wanaona ni jambo la ajabu kabisa tayari Na katika mashughuli mbalimbali ilikuwa mimi naalikwa na kwenda na natangaza hizi kazi, na ilikuwa nikisimama kama nitaimba hizi anashid, basi watu wote walikuwa na nyamaza kimya na nasikiliza ujumbe
Ndio. Allahu akbar. Mashallah. La ajabu sana. Naam, naam. Okay. Mashallah. Allahu akbar. Jambo jipya, jambo geni.
sana sana.
Allahu akbar. Mashallah. Haya, hiyo ndiyo historia kwa ufupi. Jambo linatoka mbali, licha ya kwamba inawezekana kuna baadhi yetu sasa hivi tukaliona kwamba jambo la kawaida, lakini mwanzo inakuwa ni mgumu, na mwanzo kama alivyosema Sheikh Sudi hapa kwamba ulikuwa ni mgumu na changamoto zake kidogo za hapa na pale, lakini alhamdulillah limesimama na linaendelea katika malengo na makusudio yale yale. Lakini tunakuomba msikilizaji na mfuatiliaji, mtazamaji, usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare kwa wengine, kusambaza link zetu kwa ajili ya kuelimika na kuelimisha umma kupitia channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV. Tukiendelea Sheikh Sudi Khafa na kipindi chetu sasa hivi tumekuwa na munshiduna wengi baada yako wewe, na sijui na mchango gani katika kuendelea kwao na ujio wao, wao wanaweza kujifaharisha nini ama kushukuru kwa namna gani katika hili? Na
Kwanza tuangalie wimbi lililoongezeka. Hakuna kitu kisicho faida na hakuna kitu kisicho hasara.
na hasara pia. Naam, taban.
Ni jambo la kushukuru kwamba tumekuwa na muamko mkubwa katika jambo la nashid.
Ndio.
Na nakumbuka Sheikh Yusufu alisema kwamba alipanda mti Kenya, lakini mazao yake yamekuja Zanzibar.
Na yamekuja Zanzibar.
Kwa maana kwamba wao idadi yao ni ndogo sana na ile hamasa yao ni ndogo sana, lakini Zanzibar kumekuwa kuna hamasa kubwa.
Ni ndogo kuliko hata sisi huko ni ndogo.
Jambo hili kuwa ni munshiduna wengi kunachangia soko la nashidi kukua Zanzibar.
Okay, naam.
Lakini Vile vile sasa kuna maafa ndani yake, kuongezeka kupita kiasi kwa hawa munshiduna, na maafa yanakuja pale kwamba kuingia watu ambao hawana fani nalo hili jambo.
Okay.
Manake si fani yao. Kuna watu wanalazimisha kuingia katika anashid, hali ya kwamba wao kama walikuwa wanaweza kuandika wabakie kuandika tu tayari.
Kuandika, okay.
Na kuna watu hawajui kuandika, kama wana sauti ilikuwa waandikiwe tayari. Kwa hiyo ili tulifanye hili jambo kwa uzuri, lakini kuna watu hawajui kuandika na kuna watu pia huyo huyo hana sauti, atalazimisha jambo.
Sauti.
Kwa hiyo hii ni maafa makubwa katika nashidi ambayo yamekuja. Lakini yote hayo tuseme kwamba wamesahau malengo wengine.
Okay.
Na jambo ambalo baya zaidi ni kwamba kuingia katika anashid kwa malengo yako binafsi tayari ukasahau lile lengo la anashid wale waanzilishaji walilokuja nalo.
La dawa. Ndiyo.
Kwa hiyo nashid lengo lake haswa ni kwamba kuleta njia mbadala ambayo Waislamu au wale waumini wanaweza kufurahi nalo vile vile na kupata mawaidha ndani yake. Tayari hilo ndo lengo la anashid.
Nashid, taban.
Sawa. Kwa hiyo ukiacha malengo hayo, kwa hiyo ndio tunaharibu maana yake. Kwa kila mmoja na malengo yake. Sasa asiokuwa na lengo ya hayo lengo hilo, basi itakuwa ni maafa.
Kwa ni maafa. Mashallah, shukran sana. Ni jambo muhimu sana hilo la kuweza kulitanabahisha. Lakini nakumbuka mwaka mmoja pia mlitoa nashid ambayo ilikuwa inashirikisha munshidi na nguli kabisa, wewe pamoja na Sheikh Yusuf, alikadhalika Sheikh Jafar, kuhusiana na kuwakumbusha vijana kuhusiana na kutoka katika mstari, kutoka katika mstari na kwa vile ambavyo malengo yale ya nashid watu wanayasahau na hali ambayo ilipelekea kwamba au ingeweza kupelekea kuharibu watu kutofahamu vingine sasa wale ambao hawapendi hili jambo.
Sawa sawa.
Hili mna mpango nalo vipi? Maana umesema kwamba kuna watu wanaingia katika hii fani lakini hawana pengine sauti ama ile uandishi mzuri.
Ndio.
Mnatumia juhudi gani sasa mkiwa ni wale waanzilishi katika kuelekeza vijana wetu hawa?
Kwanza tumeshakaa vikao kadhaa tukalijadili hili na kuwaita munshiduna, lakini kikubwa kwamba sisi hatuna mamlaka kamili ya kuweza kuzuia labda kazi zao zisitoke.
Okay.
Kuna chombo ambacho kinahusika ambacho ni Baraza la Sanaa. Laiti kama hawa watakuwa na ushirikiano mzuri wakaweza kutusikiliza na sisi basi tungeweza kushirikiana kwa tukaiweka nashid katika misingi yake. Lakini hilo ni jambo la serikali tayari, na kila mmoja ana uhuru wa kufanya anachokitaka katika sanaa. Kwa hiyo hili tunawaachia wao, lakini tunatoa wito ikiwa kama wataweza kutusikiliza na kuweza kushirikiana nasi, tuje tupange, tuweke mikakati maalum ili hizi nashidi zibaki katika maadili yake na misingi yake.
Okay.
Ni jambo zuri.
Jambo zuri kwa kweli. Shukran sana Sheikh Sudi Hafa, lakini pia shukran sana pia mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Nashidi Zetu. Tunaye hapa Sheikh Sudi Hafa ambaye kama anavyosikika hapo na anavyoonekana maelezo yake na katika kile ambacho amekifanya kwa miaka kadhaa hii ambayo imeshapita. Na Sheikh Sudi, unakumbuka nashidi ngapi ambazo tayari umeshatoa? Ni muda mrefu sana na nijua utajibu hivyo sababu ni muda mrefu na nashidi nyingi sana.
Nashidi ni nyingi sana.
Okay, ni nyingi sana. Lakini unaonaje sasa utofauti kutoka pale awali hadi leo hii?
Utofauti ni kwamba sasa hivi mambo yamekuwa mepesi kwa sababu kila kukicha teknoloji inakuwa tayari.
Naam.
Na sasa wale maproducer waliokuja wamepata wepesi zaidi kwa sababu ni mtelezo tu tena tayari. Unajua jambo kama tulivyosema ukilianza inakuwa ni gumu. Lakini sasa hivi, zamani ilikuwa unaweza ukakaa siku tatu na shida yako haijatoka. Lakini sasa hivi unaweza ukaenda kwa producer ukaimba asubuhi na jioni inshallah kama itakuwa hana kazi nyingine na akapata utulivu, basi unaweza ukaipata.
Okay. Haya, hii kuongezeka munshidun, lakini pia kuongezeka maproducers ambao wanashughulika na masuala haya nashid, hali kadhalika kuongezeka matamasha mbalimbali.
Ndio.
Unahisi kwamba ni ishara ya kuifanya nashid kuwa ni biashara hapa Zanzibar?
Barabara kabisa. Kwa sababu Kuongezeka kwao maproducer
Naam.
na kuongezeka kwa munshiduna inaleta hamasa katika anashid.
Okay.
Kuongezeka kwa munshiduna kama nilivyosema kunafanya soko likue tayari, kwa sababu kwa mfano zamani mimi niko peke yangu tayari, siwezi kusimama mbele ya watu nikaita tamasha nikawa peke yangu nimesimama mie tu tayari, lakini tukawepo tukashirikiana, inakuwa vipi ile jambo linakuwa pia zimeundwa jumuiya mbalimbali za nashidi tayari, ambao watu wanafanya kazi kwa mashirikiano na kukuza taasisi mbalimbali zimeundwa.
Naam, naam. Ndiyo. Inakuwa ngumu. Naam, naam, naam. Rahisi. Okay. Mbalimbali, okay. Na kwa faida ya watazamaji wetu, sasa hivi kuna jumuiya gani ambayo inashirikisha munshiduna wa Zanzibar?
Zipo jumuiya mbalimbali, lakini jumuiya kubwa ni Jumza, ambayo hiyo ndio jumuiya ya mwanzo katika masuala ya nashidi, na kiongozi wake ni Sheikh Jamal Turki, na kisaidiwa na Sheikh Sudi Luhaita.
Zipo okay. Jumza. Okay, ambayo kiongozi wake ni nani? Turki. Mashallah. Bado mko naye? Mashallah. Haya. Na si nashidi gani ambayo leo hii ungependa tuwaonyeshe hapa watazamaji wetu na kidogo angalau tupate ladha inshallah. Angalau beti mbili tatu ama moja mbili inshallah. Naam. Nashidi gani ambayo umeikhtar?
Haya, kwa karibu karibu.
Naam.
التوفيق Records.
Mke wangu wanidhalilisha, mke wangu umeshanichosha, mke wangu wanidhalilisha, mke wangu umeshanichosha. Tuseme huoni uso na huruma, mvua juani ninavyojituma. Tuseme huoni uso na huruma, mvua juani ninavyojituma. Kirudi nyumbani mwili waniuma, kwenye shukurani bado upo nyuma. Kwa watu unalalama, wawambia sina wema, wala hamu na mihuna, unaishi tu wasema. Mke wangu wanidhalilisha, mke wangu umeshanichosha, mke wangu wanidhalilisha, mke wangu umeshanichosha. Ukai nyumbani ukatulizana, ucha majiani unaonekana. Ukai nyumbani ukatulizana, ucha majiani unaonekana. We hujulikani kwa hiyo namna, kuwa undoani au mume huna. Lilonishinda moyoni kunifanyia khiana, kuwa huna mindoani na pembeni una bwana. Na siri za ndani lilo baya sana, atazibaini asojulikana. Na siri za ndani lilo baya sana, atazibaini asojulikana.
Ya hiyo hatutoendana, siumize moyo, bora kuachana. Hatuvunje ubao bila kugombana, tugange yajayo kusameheana. Sikutamani la kuachana, ila amani sinayo tena. Sikutamani la kuachana, ila amani sinayo tena. Kila hatua nimechukua, sijaipata suluhu ya ndoa. Nimevumilia sana, uvumilivu umenishinda, japo naumia sina njia nyingine ya kutenda.
Na mashallah, ni nashidi hiyo safi kabisa, mashallah. Na Sheikh Sudi, hapa tukiwa tunatumia dakika zetu chache ambazo zimebakia, unahisi kwamba vijana wetu ambao wapo katika tasnia hii ya nashid, zile video ambazo wanazitoa na maneno ambayo wanatumia katika nashid yanafaa pengine, au pengine kuna nguvu au juhudi ambazo zinahitajika kutumika katika kuwaelekeza?
Naam. Naam.
Naam.
Vijana wanatofautiana. Kuna wale ambao ni wazuri katika maandishi na kuna nashidi ukizisikia unaweza ukasema huyu haina haja, bora hata ingekaa pembeni akanyamaza kimya tayari, eh?
Taban. Alhamdulillah. Okay. Naam, naam, naam.
Lakini tuseme kwamba kama nilivyozungumza awali, ikiwa wewe unaona una kipaji cha kuimba nashidi lakini huwezi kuandika, basi kheri, tafuta watu wakuandikie ili upate kuzungumza maneno mazuri tayari, eh?
Naam. Kusaidie. Naam, naam. Ndio.
Na kama wewe unaona mimi sina sauti lakini naweza kuandika, basi andika uwape watu wafanye hii kazi ili tulifanye hili jambo kwa uzuri.
Okay, naam. Mashallah. Na katika hitama ya kipindi chetu, una nasaha gani sasa? Una nasaha gani kwa jamii, lakini pia una kauli gani, neno gani kwa wale wafuatiliaji kabla ya wale waimbaji wa nashid? Pengine una lolote la kuambia ukiwa ni miongoni mwa wale watu waanzilishi wa jambo hili, wale wafuatiliaji?
Wafuatilie wadau wa nashidi yani.
Naam, wadau.
Na kwanza nawaambia watupe moyo sisi munshiduna pale tunapokuwa na mambo yetu waweze kusapoti. Kwa mfano tunafanya matamasha mbalimbali, na hivi karibuni kuna tamasha insha Allah ambalo linaandaliwa kwa ajili ya mtoto Abdullah, na sasa hivi sio mtoto tena, tunazungumza ni kijana Abdullah.
Ndio. Ndio. Kijana.
Kwa hiyo huyu ni mtoto mwenye ulemavu wa macho.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kwa hali yoyote tunahitaji kumsaidia tayari, eh?
Bila shaka. Naam.
Kwa hiyo na kumsaidia kwetu sisi zaidi ni katika hili jambo ambalo naye analifanya nashid.
Na tamasha.
Tumpeni sapoti, tuje kwa wingi tarehe 23 mwezi wa pili 2025 Michenzani Mall pale.
Ndio. Pili, naam.
Kwa hiyo mnapotusaidia matamasha kama haya, mnakuwa mnatupa moyo kuona kwamba na sisi tunathaminika, kwamba kazi zetu kumbe zinapendwa na tunathaminika na tunapata ile nguvu ya kuendelea.
Okay. Thaminika, naam. Ndio.
Lakini tukiona kwamba watu hawatupi moyo kama hivyo, tunakuwa na sisi nguvu inapungua.
Okay. Kwa tamasha linatarajiwa kuwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025, ambao bila shaka katika kalenda ya Kiislamu itakuwa ni karibu kabisa na mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Nadhani kama wiki moja itakuwa imebakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sana. Ndio.
Na lengo la tamasha hili pengine ni lipi, na alkadhalika tungeweza kujua kwa wale ambao wanahitaji ticket fanye nini?
Kwanza lengo la tamasha hili ni kuweza kama nilivyozungumza, kumsaidia ndugu yetu Abdillahi. Hili si tamasha la kwanza, lakini tamasha la pili hili ambalo namfanyia yeye linaitwa Tunu na Faraja ya Abdillahi, ni kuweza kuja kumfariji yule kijana katika nashid kama anavyotufariji sisi na sisi tumfariji.
Naam, naam, naam. Bila shaka. Billah. Mashallah. Bila shaka.
Kwa hiyo tumelieka kwa malengo hayo.
Naam, naam. Na kwa upande wa masala haya ya mawasiliano kwa wale ambao wanahitaji ticket, tuweze kufahamu zaidi.
Tiketi naweza kupata kwa mawakala tofauti.
Naam.
Kuna kule Fuoni Kisakasaka, kuna ukti mmoja anaitwa Ukhtiru, madrasa yake pale, kifika Mnarani pale Fuoni Kisakasaka.
Ndiyo. Fuoni Kisakasaka.
Lakini njia rahisi mtu atatafuta kwa simu. Na kuna wakala Mambo Sasa pale Masjid Kauthari, na kuna mawakala ambao wanapatikana Daraja Bovu, Redio Nuru pale, naweza ukenda.
Naam, naam. Okay.
Lakini kwa ufupi kupata tiketi na kuelekeza pale ambapo ulipo wakala wa karibu yako ni kutupigia simu moja kwa moja kwa 0773 85 05 72.
Naam. Okay.
Nairejea 0773 85 05 72.
Tuirejee.
Ukipiga hiyo utaelekezwa wapi upate tiketi.
Mashallah, shukran jazilan Sheikh Sud Khafa kwa maelezo hayo muhimu, na ni vyema zaidi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Nasheed tukaweza kumfariji kufika katika tamasha hili kijana wetu Abdullah, tukamfariji na tukampa moyo kwa kile ambacho anakifanya. Bila shaka tunanufaika sana naye. Sauti yake ni nzuri alhamdulillah, ukisikia nashidi yake basi unajua kwamba iko vizuri, lakini pia sauti yake alhamdulillah iko vizuri. Allah amembariki, maana tunasema kwamba kila kitu kwa Uislamu ni neema, ni maajabu kwa Uislamu.
Naam.
Ajaban li amri almuslim, yani jambo lake lote linakuwa ni la khairi.
La kheri.
Akipata neema anashukuru, lakini pia akipata mtihani kidogo pia anashukuru, anasubiri.
Anashukuru kusubiri. Naam.
Kwa hiyo tunampa faraja na kumpa moyo kutokana na ule mtihani ambao Allah amempatia.
Ndio.
Lakini inshallah katika hili tujitahidi kufika na tutapata maliwazo kutoka kwake, lakini naye pia atapata maliwazo kutoka kwetu, kwa sababu atajua kwamba ala, mashallah watu wapo pamoja naye. Kwa hiyo tunakushukuru sana Sheikh Sudi kwa kufika hapa, lakini pia tunakuomba iwe ni mwendelezo, iwe isiwe mwisho inshallah.
Naam, ndio. Asante. Naam. Inshallah kheri.
Watu wanahitaji kuona na kukuona zaidi na kufahamu kile ambacho unaendelea kukifanya katika tasnia hii inshallah.
Naam.
Tunakushukuru sana na tunakutakia pia majukumu mema katika hili inshallah.
Asante. Asante sana.
Basi hatuna la ziada ghairi ya kushukuru. Tumekuwa naye hapa Sheikh Sud Khafa ambaye ni mwanzilishi wa nashidi ya Kiswahili katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar bal Tanzania kwa ujumla, baada ya Sheikh Yusuf katika ukanda wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakusihi pia usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare, na pia kama utakuwa na maoni yote basi tuachie comment yako hapo inshallah tutaisoma na kuifanyia kazi. Lengo ni kuweza kuboresha huduma zetu, lakini pia kuelekezana pia katika khairi kwa yale ambayo tunafaa kukumbushana. Mimi naitwa Said bin Musa, lakini pia hapa tumekuwa naye fundi mitambo wetu ambaye ni kameraman wetu Sheikh Sud Luheta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.